Mbele yenu naitakidi na naumaliza ujuzi kwa ambavyo naihusudu KibahaSekondari, wacha niwape yake simulizi. Na siku zimeisha na sisi kuwepo hapa, na hayo ndiyo maisha. Kumlanguru si kazi, ugumu na taabu ni katika kumwosha. Walishughulika shughulisha kuelimisha vijana mpaka mkesha ukesha, na walipisha vya kupisha, utii kuuzidisha, wenye nidhamu ya kutosha, ili malengo waliojiwekea yaweze kamilika. Wanasema wahenga, mtaka asali huchonga mzinga. Tulipisha ujinga na tukaacha mdomo kuchunga, ili tonge na mchuzi viende kinywani sambamba. Basi wacha niwaeleze tena, niwape na chombezo, vieleavyo vyapata kuundwa na wala si vinginevyo. Basi tenda kwa kufikiri na kamwe usijefanya mchezo. Haya yote hayakuwezekana pasipo ushirikiano kutoka kwa wadau. Na hapa sasa hivi nitamkaribisha Mwanagenzi atupe simulizi fupi kwa uchache angalau. Naam.
Jina langu Mwanagenzi, 2019 nilikuwa hapa hizo enzi, na hayadanganyi macho yako, vumbi usoni huoni, ngozi imenikauka, kiu kikali kooni, simanzi limenifunika. Huenda chumvi nimezidisha, ila nia ni kufikisha namna yalivyokuwa halisi maisha. Kengele za dharura kila tulipokuwa prepo, asembo kukusanyika na Maruso akiwepo. Yes sir! Na kisha kuyatafuta popote alipo nini maji. Kwanza Nyanza, Pangani, Kibo, Skandia. Hatukuishia hapo, tulifika mbali na si mbali Mwanalugali, Belti, Melin, KFDC hadi kote Kotsi and wherever water we could see. I just want you to imagine and see hali halisi ilivyokuwa bila ya maji, wapishi jikoni, Saku na Eli. Swali, vipi wangepika? Napo kwetu mabwenini, vyooni, vipi pangesafishika? Kutooga siku 3, maji kutogusa mwilini, hili lilinifika. Na mama yetu Likungwana aliponiona wala hakufurahika sana, alisikitika. Ila leo siamini, siamini huko nje habari zinazosikika, namna inavyosifika, eti kisimani tele amejaa, bombani bwenini anatiririka. Mwanagenzi, kunani? Tupashe tupate kuhabarika.
Naam, Mwanagenzi, umenena vyema, ila sasa wacha nikupe tenzi za neema na zilizojawa na vijenzi. Ipo hadithi nzuri ya kufurahisha, nataka ukiwa wewe, wageni pamoja na wazazi, leo nataka niwajulishe. Hapo zamani Kibaha hiyo unayojua wewe ni Kibaha ya zamani, tena ikutoke kichwani. Kipo kisima lita 10,000, maji hayakauki asilani. Yapo matenki kila bweni. Kibaha sasa hivi yani kama uzunguni, yani vijana hawaogi tu, ni wanaogelea, nakwambia sio utani. Na kama naongopa aulizwe mdogo wangu Maliki au hata Amdani. Sasa raha ngoma kucheza mwanakwetu sharti uwe ndani. Sijui amekuja nao, ila wacha ingie Mwanagenzi tuone kama anao au amewaacha njiani.
Iwaingie vema simulizi tuliopata kuwasimulia. Zilipokosa pua zetu kunusa, nzuri mkatupulizia. Changamoto imepata utatuzi. Hivi ni nani alitegemea? Yaani ni kama tulikuwa gizani, sasa tumepata wa kutumulikia. Wanagenzi, palipokuwa na ukame, sasa maji yatiririka mithili ya maporomoko kwenye milima ya Uluguru. Hivi wanaokuja watajua kweli ilivyokuwa? Sasa kongole kwa nani? Tuzimimine shukrani zetu za dhati, kwa maana hatuna fadhila zitakazotosha kurudisha. Mliofanya ni miujiza, bodi ya michezo ya kubahatisha. Ukweli ni kwamba mmeturahisishia maisha. Changamoto na shida ya maji shuleni kwetu sasa imekwisha. Asanteni, asanteni sana. Naomba kuwasilisha. E moja we, we mbili, we tatu, we tatu we, we tatu we.
Asante, asante Mwanagenzi.